Mpenzi mtazamaji wa Tajiri wa Moyo TV, kama nilivyokuambia ni Francis Jumanne mbele za kamera na aliyopo nyuma ya kamera kama nilivyokuambia ni SKD. E bana, tupo katika mazingira ya Ostri ambako labda vijana wengi ambao tunakuja kusherehekea Valentine Day, lakini hapa nimekutana na dada ambaye ipo kwenye mazingira ya upweke. Naona amesiti peke yake, lakini nitakwenda kumuuliza baadhi ya maswali kabisa kabla hatujaendelea. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mambo yanaenda?
Ndio.
Nikuite nani?
Reila.
Reila, ikiwa kwa urefu wake labda ni ipi?
Ni hiyo hiyo tu Reila.
Okay, nimekuona upo mazingira hayo umetulia kwenye mti, lakini pia naona kama una upweke fulani hivi hapa. Sijui labda kitu gani ambacho kinakusababisha uwepo mpweke hapa.
Ndio, kuna mtu namsubiri.
Ndio shemeji au?
Ndio.
Kwa shemeji yuko wapi sasa?
Shemeji yuko njiani anakuja.
Sasa unaweza ukampigia simu?
Ndio naweza.
Okay, mpigie kwa simu basi tuongee na shemeji.
Ngoja nitafute namba yake. Anapokea. Halo?
Na?
Vipi hali?
Salama baby, kwema?
Kwema, mbona umechelewa sana?
Hamna, nipo njiani mpenzi. Sema kidogo kuna hali mbaya huku, ila nipo kwenye boda sasa hivi nakuja, nipo njiani.
Oh. Basi wai, si unajua ushachelewa, kuna wenzangu hapo wanapita pita naonea wivu.
Hamna, usisikie hivyo maana wewe ndo mimi. Ila nichungie usije ukampa mtu mwingine kiasi kwamba nije huko afu nije nikakuta mambo yamebadilika.
Asante, basi niko hapa kwa sababu yako.
Haya, kwenye dakika 5 nyingi nitakuwa nimefika hapo baby.
Asante. Nafikiri mshaona na mshasikia.
Okay, labda tu nikuulize swali. Sijui mpenzi ambaye umetoka naye ndo na uhakika kwamba labda atakwenda kukuoa au vipi?
Unaweza kupanga ya kwako binadamu, lakini Mungu naye akakupangia. Lakini kwenye mitazamio yetu ni kwamba hivi soon tu tunaweza tukatangaza ndoa.
Okay, na vipi unachukuliaje kapo za watu wengine pamoja na kapo yenu unachukuliaje, labda utofauti uko wapi labda?
Sio kusema kwamba utofauti. Yaani kila mtu anajiona yeye bora au bora yeye. Kwa hiyo najiona bora mimi.
Okay, labda una neno gani ya kuwawishi kwa watazamaji ambao labda wanakwenda kufuatilia muda huu kwa ajili ya siku ya leo ambao ni Valentine?
Siku ya leo iko wazi, inajulikana ni sikukuu ya wapendanao. Watu kama sisi na wengine, naomba sana wafike hapa. Unajua mtu kukaa mpweke sio vizuri sana kivile.
Okay, na ipi labda ambao ni zawadi ambayo umemwandalia mpenzi wako kwa siku ya leo?
I say. Zawadi ni nyingi. Mimi mwenyewe hapa tu ni zawadi.
Okay bana, mimi nimeshukuru kwa muda wako na nimeshukuru kwa story ambazo tumekwenda kupiga hapa na naamini mpenzi wako atakuja kuenjoy mengi sana. So kwako mpenzi mtazamaji, nikutakie kila laheri na tutazidi kuonana tena.